Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Na ndugu mtazamaji, kama unavyoona mbele yangu nina tunda ambayo inajulikana kama jackfruits au mfenesi kwa Kiswahili. Jackfruits ni generic names ya na botanical name au jina lake la kisayansi kama inavyoonekana ili tunda nafikiri sio geni kwako, inajulikana kama Artophilus heterophyllus. Ya, hili ni tunda ambalo ni maarufu sana na ili tunda inafanya vizuri sana katika tiba. Tunaita jackfruit au mfenesi ya. Unavyoona ya, inapenda sana kuota maeneo yenye joto sana jackfruit. Jackfruit ina faida kubwa sana katika mwili wa binadamu, ndugu mtazamaji, na leo naenda kukuelekeza faida zake kitiba na inatibu vizuri sana. Ya, inataka kuendana na mstafeli katika tiba, hasa majani yake yanafanya vizuri sana. Ya, unaona huu mmea wa jackfruit, endapo ukipata majani yake alafu ukachemsha vizuri, inasaidia sana kupambana na asma, yani pumu sana sana, tena inafanya vizuri. Ya, ina maana utatumia glass moja chai yake kutwa mara mbili ya mpaka pale utakapokaa vizuri. Lakini pia majani yake haya hayo ukiyachemsha vizuri wa tunda hili au mti huu wa jackfruit, hayo majani yanasaidia uzalishaji wa maziwa, milk production kwa mwanamke ya anayenyonyesha. Kama maziwa yanatoka kidogo, basi unaweza ukatumia na ikakusaidia sana kuongeza maziwa. Lakini pia hayo majani ukiyachemsha vizuri inasaidia sana kupambana na minyoo ya vizuri sana katika mwili wa binadamu. Itakusaidia sana kupambana na minyoo. Kwa hiyo kama una minyoo, chemsha majani yake, majani ya mti huu ya kwa wale wanaokaa daa ni mengi, basi kunywa na itakusaidia sana. Pia hata vidonda, kama kidonda inachelewa kukauka, basi ukinywa chai iliyotokana majani ya mti huu, yani jackfruit au mfenesi, basi utapata matokeo mazuri sana. Mizizi yake ukichimba alafu ukachemsha ukapata chai yake, itasaidia kutibu homa pamoja na mtu anayeharisha. Kwa mtu anayeharisha ukitumia mizizi yake basi au chai iliyotokana na mizizi yake itakusaidia sana, au hii tunaita jackfruit. Na mbegu zake, ndugu mtazamaji, hizi mbegu unazoziona hizi mbegu ukichukua hizi mbegu zake alafu ukakausha, unamenya, unakuwa unamenya vizuri unaweza ukamenya vizuri. Baada ya kumenya ukapika, yani ukachemsha, ukachemsha vizuri. Unaweza ukachemsha kwenye maziwa fresh au ukachemsha kwenye maji ya kawaida. Yakiiva ni matamu sana ndugu mtazamaji, ya unatumia kama chakula, ni matamu sana hizi mbegu. Kwa hiyo unazichemsha alafu unazianika juani zinakauka, alafu unasaga, unapata unga. Ukishapata unga huo, utakuwa unatumia kijiko kikubwa kimoja kwenye maziwa fresh glass moja kutwa mara mbili, pamoja na asali unaongezea kijiko kikubwa kimoja. Itakusaidia kutibu nguvu za kiume na kukuongeza nguvu zaidi katika wakati wa tendo la ndoa. Lakini pia hiyo tiba inaenda kusaidia sana kupambana na saratani, yani kansa, kama inaanza au kama utakuwa na desturi ya kutumia haitakupata. Lakini ndugu mtazamaji, ukichukua magome ya mti huu wa jackfruits, magome yake ukachanganya na majani yake ukachemsha vizuri, inaenda kupambana na kisukari vizuri sana, diabetic type 1 na 2 vizuri sana. Unachemsha unapata glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 14 au mpaka pale sukari yako itakapokaa vizuri, na utapata matokeo mazuri sana. Pia mchanganyiko huo, yani magome ya mti huu pamoja na majani yake, inaenda kusaidia sana kuondoa mawe kwenye nyongo, na itakutibu vizuri sana ndugu mtazamaji. Ya, hili ndio tunda la jackfruits, ya jackfruits kama inavyoonekana, tunda la jackfruits ya. Hili ndio tunda la jackfruit ndugu mtazamaji. Okay, na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza na umejua faida ambazo hutokana na mti aina ya jackfruit. Ya, usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.